Kwanza kipekee niwapongeze wanafunzi ama tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niseme mmeuanza mwaka kwa kishindo. Kama kawaida yenu, mmeiheshimisha na mmeendelea kukiheshimisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2019 tulikuwa na kazi ya kumpiga chizi, lakini mwaka 2020 tuna kazi ya kutoa makopo yake. Makopo yaliyosalia, tunayo makopo ya Kawe, tuna makopo ya Ubungo, tuna makopo ya Kibamba. Tunahakikisha chizi anaondoka na makopo yake. Tutacheza formula ya kudifensi yale yetu saba na ya kushambulia kuhakikisha matatu tunachukua. Hakuna anayeweza kutuzuia na hatuzuiliki. Tumedhamiria tutashinda kwa kishindo. Mwaka 2020 tunaenda kuvunja historia ambazo CCM tumejiwekea. Kura za rais Tanzania zitakuwa nyingi, hasa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatuna namna pekee ya kumheshimisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli zaidi ya kupata kata zote 102 mkoa wa Dar es Salaam, kupata majimbo yote 10 mkoa wa Dar es Salaam na kura za rais kuwa nyingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. CCM oye! Wasomi oye! Nyie ni mashahidi. Tuna kundi la wamachinga, tuna mamalishe, tuna madereva wa bodaboda, makundi mbalimbali. Hata nyie wasomi mnaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kitu pekee cha kumheshimisha ni kuendelea chama chetu cha Mapinduzi kiendelea kushinda kwa kishindo. CCM oye! Magufuli oye! Nani kama Magufuli?
Magufuli fire! Fire, fire, fire! Katibu Mkuu CCM Taifa fire! Humphrey Polepole moto, moto, moto! Ndugu mgeni rasmi Comrade Humphrey Polepole, walioko mbele yako ni vijana wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa majina naitwa Pius Mwandu, mwenyekiti wa UVCCM. Kipekee ni kushukuru wewe kwa kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi katika kongamano letu hili. Niwashukuru kaimu katibu mkuu idara ya vyuo na vyuo vikuu, mwenyekiti UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe wa Baraza la Taifa viti vitatu bara, dada yetu Rose Manumba, Baraza la Taifa kutoka Manyara, kaka yetu karibu sana, mwenyekiti wa wilaya, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tumesimama hapa kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu sisi tuna umoja. Umoja wetu unatokana na siwa na shime njema ambayo mama yetu Profesa Agnes Nyamola amekuwa akitulea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo hii ni wamoja. Ndio maana tumefika kwa wingi kuitikia wito wako kwa ajili ya kuzungumza na sisi, kutupa darasa la itikadi ili tuweze kutekeleza yale ambayo utatueleza leo katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kipekee kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tulisema jambo moja, leo tutatoa msimamo wetu. Tunazo sababu za msingi za kutoa msimamo wetu kama vijana juu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mambo makubwa ambayo imefanya. Ni vijana hawa leo hii wamekusanyika hapa, wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupandisha bajeti ya mikopo kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 500. Magufuli fire, fire, fire. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao tunatambua kazi kubwa ambayo inafanya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujenga vituo 352 kwa miaka 4 katika taifa letu. Rais amefanya kazi kubwa sana. Kama vijana tunasema tutasimama naye. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa ya kufufua shirika letu la ndege, amenunua ndege za kutosha. Vile vile ufufuaji wa umeme Kule bwawa la Mwalimu Nyerere alolipa ambalo litazalisha zaidi ya megawati 2115 ambazo zitaenda kushuka zaidi kulinganisha na mafuta ambayo inauzwa kwa uniti shilingi 400, wakati umeme wa maji utakapokuwa utakuwa unazalishwa tutakuwa tunauza kwa uniti shilingi 36. CCM oyee! Ndugu mgeni rasmi, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja tumeazimia kwamba mwaka 2020 ni mwaka ambao tumeupa ni ulango la siasa za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya. Tunatambua juhudi zake kubwa ambazo amekuwa akifanya katika maziwa yote makuu Tanganyika, Ziwa Victoria, amejenga na amenunua meli za kisasa ambazo zitafanya kazi. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tunasema Magufuli ni fire, fire, fire zaidi. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa naelekea mwisho kabisa, ninao ombi moja kwako. Vijana hao waliosimama waliokaa mbele yako ni vijana ambao wako tayari kutumika sehemu yoyote na sehemu yoyote ambayo utaona inafaa kuwatuma. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa namna ambayo chama itaamua kututumia sisi, mwaka 2020 tutaenda kuzisaka kula za Chama cha Mapinduzi kule vijijini na sehemu yoyote ambako tutatuma. Ndugu mgeni rasmi, haihitaji sisi kututafutia usafiri. Sisi ni jukumu la kutupa tu jukumu, tunaweza kulifanya popote pale. Sisi tuko tayari kutumikia Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Chuo Kikuu oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Lucas Michael Mgonja. Wenzenu uliyepata dhamana ya kukiongoza Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Ubungo kutokana na uchaguzi uliofanyika ndani ya chama mwaka 2017. Leo naomba nionyeshe furaha yangu, ndugu mgeni rasmi, kwa jinsi ambavyo vijana wenzetu wa vyuo vikuu katika wilaya yetu ya Ubungo wamekusanyika hapa kwa nia ya kupata somo la itikadi kutoka kwako. Lakini nayo faraja kusema kupitia ofisi yako, mwaka jana tulipata masomo kama haya kwa makatibu wa uenezi katika matawi yetu 137 na kwenye kata zetu 14. Nishukuru sana kwa jinsi ambavyo ulivyosimamia masomo yale kwa wale uliotuma wakawatoa darasa lile. Leo nayo faraja kuona vijana wetu wa chuo kikuu nao wamepata fursa hii ambayo muda si mrefu tutatoa masomo kwao kwa kujiandaa katika uchaguzi mkuu tuliokuwa nao mwaka huu wa 2020. Kwa haraka haraka katika wilaya yako ya Ubungo ambayo wewe si mgeni sana, ushafanya ziara mara nyingi. Nishukuru kwamba wilaya yetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka jana, chama chetu kiliweza kushinda katika mitaa yake yote 90 pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa. Lakini pia nishukuru kwamba tawi letu ya Biani hapa chuo kikuu napo tulipata ushindi. Uchaguzi wa mwaka 2014 tulikuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Profesa. Mwaka huu tumepata mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni Dr. Comrade Jonathan. Hongereni sana wana chuo kikuu. Lakini pia nikushukuru kwamba ujio wako unatekeleza majukumu yako kwa mujibu wa katiba yetu ukisoma ibara ya 119. Na kwa kweli na kila faraja mbele ya hadhara hii kwa kupongeza. Kwa kweli unaitendea haki nafasi yako uliopewa na halmashauri kuu. Hongera sana Profesa. Tunaona juhudi zako za kukieneza chama na kuelekeza utekelezaji wa ilani uliotekelezwa na Comrade John Pombe Magufuli, rais wetu na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, kupitia ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2015 2020. Kwa kweli kazi kubwa unaifanya, tuna kila sababu ya kupongeza. Lakini tumie nafasi hii kupitia ofisi yako tumepokea maelekezo ya kusherekea miaka 43 ya chama kuanzia tarehe 1. Sisi kama wilaya ya Ubungo tumeshapata maelekezo na tumejipanga katika eneo hilo, na muda si mrefu tutatoa maelekezo katika matawi yetu 137 ili kwa pamoja tushirikiane kusherekea miaka 43 ya kuzaliwa kwa chama chetu. Lakini pia nayo furaha kwamba tumepokea maelekezo kutoka ofisi yako kujipanga katika uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. Nitoe udhuru kwa viongozi wangu wa secretariat. Tulikaa kamati ya siasa, tulipeana majukumu. Hivi sasa wako kwenye ziara maalum ya kutembea kwenye kata zetu 14 pamoja na matawi yetu, lengo ikiwa ni kuhamasishana katika maeneo makuu mawili. La kwanza, kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa maana ya BVR, lakini pili, kujiandaa na sherehe za miaka 43. Kwa hiyo nitoe udhuru kusema kwamba hawako hapa kwa makusudi, lakini wote katika kukijenga chama chetu na kutekeleza maagizo ambayo mnayotupa ili tuyafanyie kazi. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kusema kwamba wilaya yako ya Ubungo tumeshajipanga, tunayo mikakati kazi katika uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. Ni matarajio yetu katika kata 14 tulizo nazo ambazo hivi sasa tuna madiwani watano wanaotokana na CCM. Lakini ni ukweli kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 tulikuwa na madiwani wawili kwa maana ya kata ya Mabibo na kata ya Mburahati. Lakini kadri Mungu alivyojalia, tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama mwaka 2017, pakawa na uchaguzi mdogo uliofanyika ambapo napo katika kata yetu, katika wilaya yetu, jimbo la Kibamba lenye kata sita, tulikuwa hatuna diwani kabisa. Katika uchaguzi wa marudio tuliofanya mwaka 2017 katika kata ya Saranga tukafanikiwa kupata diwani wa kwanza katika jimbo la Kibamba ambapo tukaongeza diwani watatu. Tulikuwa na diwani wa kata ya Kimara ambaye naye kwa mapenzi yake kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani alitoka chama cha upinzani na kurudi CCM na hatimaye tukaongeza idadi ya diwani wanne. Na mwaka jana tunashukuru kwamba pia aliyekuwa diwani wa kata ya Kwembe kwa chama cha upinzani naye akafurahiwa na kazi nzuri inayofanya utekelezaji wa ilani chini ya Daktari John Pombe Magufuli, naye akarudi ndani ya CCM, ndio tukawa na madiwani watano pamoja na diwani mmoja wa viti maalum, naye aliamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni imani yangu kutokana na mapenzi ambayo wana CCM na wananchi wa wilaya ya Ubungo wameonyesha ya utekelezaji wa ilani katika wilaya yetu ya Ubungo, mwaka huu kazi ambayo amesema mwenyekiti wangu wa vijana mkoa wa Dar es Salaam ya kuondoa chizi na makopo yake kwa kweli itakuwa nyepesi. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo. Na nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi, ni hamu yangu na ni hamu ya wana CCM katika wilaya ya Ubungo kupata madiwani 14 ili hatimaye katika miongoni mwao tuwe na meya anayetokana na CCM. Tunataka tuwe na meya ambaye kwa kweli kwa mujibu wa katiba naye tutakuwa na uhuru wa kuwa naye hata kwenye vikao hivi na kupokea maelekezo ya utekelezaji wa ilani tukiwa ni mmoja wa wajumbe wetu. Lakini kana kwamba haitoshi, wilaya yetu tunao majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Kadhalika napo tumejipanga vizuri kuondoa makopo yaliyoachwa na machizi katika uchaguzi uliopita, na tumejipanga vizuri. Inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, majimbo mawili tutapata wagombea wazuri wanaotokana na CCM. Malizie kwa kuwaomba vijana, uchaguzi hauchagui. Ukishajiona umetimia miaka 18 ni haki yako ya msingi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba kila anayepiga kura anayo haki naye siku moja kupigiwa kura. Jitokezeni katika nafasi hizo, ni haki yenu, ili yule ambaye vigezo na sifa vitakavyotosha basi muongoze katika kata na katika majimbo. Lakini niwahakikishieni, chama ninachokiongoza kwa mujibu wa katiba ibara ya 82 tunahakikisha kwamba tunasimamia haki kwa kila mgombea. Kwa hiyo msiwe na mashaka katika eneo hilo, na nashukuru kwamba kwa jinsi mliokuwa mnafuatilia uchaguzi wa serikali za mitaa tulitenda haki kwa kila mgombea kwa jinsi ambavyo palivyokuwa na mapendekezo yaliyotoka ngazi ya matawi na ngazi ya kata, lakini pia bila kusahau vyombo vyetu vya usalama. Ndiyo ambayo tulivyoifanya, na ndio maana wilaya yetu ya Ubungo imekuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa pasipokuwa na kero za aina yoyote, na ndivyo tutakavyofanya katika uchaguzi huu. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi, kila mmoja tutamchuja na atapata kura kwa jinsi ambavyo atakavyojinadi katika uchaguzi uliokuwa mbele yetu.
Hiki ni kiapo cha kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Binadamu wote ni ndugu zangu. Binadamu wote ni ndugu zangu. Na Afrika ni moja. Na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu. Nitaitumikia nchi yangu. Na watu wake wote. Na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu. Nitajitolea nafsi yangu. Kuondosha umaskini, kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. CCM oye!
CCM, CCM. CCM, CCM.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.